Festus Mwangi Kiunjuri ambaye ni kiongozi wa chama cha TSP. Karibu sana kiongozi.
Asante sana makamu wa rais. Nimesikia umesema tusiibe hiyo wimbo ingine, lakini pia kuna ingine tunaweza iba kwa sababu leo ni leo, leo ni leo, nasema leo ni leo, leo ni leo, tutauona mpambano. Kweli si uongo. Na kutoka siku ya leo mapambano inafanya nini? Mapambano imefanya nini? Your Excellency the Deputy President, Mama Rachel, viongozi wenzangu wanaunda. Ni kweli salamu zenu twazijua Kenya mzima na twajua UDA kazi ni kazi. Na pia sisi ni familia ya Hustler. Pia sisi ni familia ya Hustler. Na kama kuna mtu amesoma mengi kutoka kwa Deputy President ni mimi. We know each other for a very long time because we have fought in the same side and we have fought in different sides. And therefore, we know each other. We were sworn in the same day together in 1997. He was 31, I was 27 years old. And therefore, when William Samoei Ruto stands here today to give hope to our youth, to give hope to the women who are trading in the streets, when he give a promise of hope to our farmers, our entrepreneurs, and promising that he himself respects justice, I believe in him. We have together gone through fire. We have campaigned for our president for a very long time. And we had many occasions that we had to sit down together, the three of us, and we made a promise. We made a promise that we are going to support His Excellency Uhuru Kenyatta in 2013. I walked the journey with them until the day I had to go back to Laikipia to defend my seat. Lakini huyu hata yeye ako na maneno yake, Deputy President. Kwa sababu kuna wakati alipitia Nanyuki Town wakiwa na Uhuru Kenyatta, nikawapagia. Saa hiyo walikuwa wanauza chungwa, nilikuwa nauza mandizi. Mimi nikawapagia Nanyuki Town, hawakuongea. Alafu tukakubaliana na hawa yaliyopita si ndwele, tuendelee na dunia. Lakini pia wakanipagia 2013. Nikakunywa maji. We also promised each other again when we came back together 2017 that we have one more battle remaining. Ukikumbuka makamu wa rais, we agreed, the three of us, that we shall never be at peace until we defeat Raila Amolo Odinga and make William Samoei Ruto the fifth president of the Republic of Kenya. Wakati mwingi ulikuwa unaniuliza wewe Kiunjuri tuko namna gani? But I know you have my trust. You know that if I give you my confidence and trust today, you can lock it, go wherever you want to America and come back. I'm a dependable general. I'm a dependable general. I promised you 2017, when we are coming up with JAP, Jubilee Alliance Party, that I'll have to fight one more battle. And I told you I might even retire from politics. But that battle was to be fought in 2017. Today, as you sit here, this congregation, I come here to convey our message from TSP Party of goodwill. Message of goodwill from the Service Party of Kenya. Number two, to remind you that the oath goes unbroken. Whatever we have promised you, we shall do it to the end. Sisi hatunage na masharti mengi. Because we have an agenda, we have to look at who Will be safe in this country in whose heart? For us to be safe in this country, we have to get the most convenient person who can be able to articulate his issues clearly and Kenyans can believe in them. I listened to that ADC ambayo ilikuwa huko KICC, and we have listened to you today. In fact, we need nothing else now. Kenyans to go to the YouTube, listen to your speech today, listen to their speech, and then they can do analysis. Wale waliongea maneno ambayo yalipita. They discussed issues of the past, not even present. You articulated issues of the future of this country. And therefore, what you're asking our generation, are we living in the past or in the future? If you are living in the future, then obviously we know who to elect as our next president of Republic of Kenya. Wakati tulikuwa tunachagua jina na slogan ya chama, tulichagua tukasema chama yetu itakuwa ni ya huduma, that is service. Tukasema tuwajiamini na ujiamini. Why? Wewe makamu wa rais, mara kwa mara umekuwa ukituambia siasa ni kujipanga, na usipojipanga utapangwa. Na sisi tukajua siasa ni kujiamini. Na wakati tulipitia yale yote tulipitia kwa ile serikali, hii serikali ambayo tuko naye, mimi nikaamua lazima tutajiamini, na tukijiamini na mjiamini, hii safari tutatoboa. Tumesikia lectures kutoka kwa hawa, mara wametuita wezi, mara wamesema yote ambayo wamesema. Unajua siku moja kaa Scorpion alikuwa anatembea, na unajua anatembeaga kombokombo, kaa anatembea kombokombo. Mamake akamuuliza, kwa nini wewe mtoto unatembea kombokombo? Mtoto akamuuliza, mama, nionyeshe kwenda kama nimenyoroka na mimi nitafuata. How can you lecture us on issues of corruption and you know the mothers of corruption in this country? Yes, we agree with you about history of this country, but the first history you should tell us is how you also began. Ulikuwa nani wakati wa 1963 na leo uko wapi? For 15 years ulikuwa wapi? Wengine 24 years ulikuwa wapi? Manake hata Biblia, wale ambaye ni Wakristo, huwezi elewa Biblia ambaye the New Testament before you read the Old Testament. We must go back to the Old Testament to understand the New Testament. Mkituita majina, tutawakumbusha majina. Mkituita wezi, tutawakumbusha wezi ni akina nani, na misingi ya wezi ni wapi, na wezi ni akina nani. Those are the issues that must be addressed today. Kwa hivyo mimi Deputy President, tukiwa huko Kiambu wakati ya mazishi ya mama Wainaina, nilikuahidi tena huko, na unajua at one given time Jesus alimuuliza Petro, utakuja kunikana?
Thank you.
Akamuuliza mara saba. Mimi sitaki uniulize mara saba. Tutababana, tutang'ang'ana na tutahakikisha kwamba ushindi utakuwa kwa wale wako kwa nyumba hii. I have no doubt whatsoever that we shall write history from where we are seated today. From this gathering, history will be made. Na sisi hatunaga nyuma kurudi nyuma. Ya mwisho, unajua kuna ile lugha mimi naelewa zaidi, na tutaingia na hawa wengine viongozi wote huko mashinani, na hii mlima ni mgumu kupanda, lakini wale tuko juu, ukiturushia ile hook tuko tayari kuweka, maanake sisi tayari tuko pale juu ya mlima. We shall hook you properly, na wale wengine wakijaribu kuenda juu, tunajua vile tutateremsha. Kwa hivyo they might have enjoyed yale ambayo wamesema, lakini sasa kitendawili kimefika mwisho wake. Kwa mara tano sisi tumekitegua kitendawili. Kwa hivyo si mara ya kwanza. Bendera yao wanaona inashuka, tutaishukisha. Ngoma lazima itatulia na ushindi ni wetu. Asanteni sana, good Kenyans. God bless you.
Thank you. Thank you, my brother. Thank you, my brother. Asante sana. Kabla sijawaita wale wengine wachache wamebaki hapa, tuko na aspirants.